Waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i anaongoza mkutano wa kutafuta usalama katika kaunti za Elgeyo Marakwet, Baringo na Turkana. Mkutano huu ambao unahudhuriwa na viongozi kutoka eneo hilo wakiwemo gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos na naibu wake Wesley Rotich, gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo, Seneta Kipchumba Murkomen, Stanley Kiptis, William Kamket na viongozi wengine wa kisiasa kutoka eneo hilo. Na tunaungana moja kwa moja na Marian Nyambura kwa sasa hivi atufahamishe mengi kuhusiana na kikao ambacho kimeanza mida ya asubuhi. Marian.
Naam, shukran Rashid. Kama nilivyosema hapo awali, ni kwa kweli kwamba Waziri Fred Matiang'i wa masuala ya usalama pamoja na Daktari Karanja Kibicho wanaweza pamoja pia vile vile na Inspector Generali wa polisi Hilary Mutyambai, wakiwa wote watatu wanaweza kuongoza mkutano ambao kwa sasa tunaarifiwa kwamba unaweza kamilika muda wote kuanzia sasa. Kile ambacho kinaendelea katika hema lile pale, ninaarifiwa kuwa Daktari Fred Matiang'i ndiye anazungumza na wale viongozi wa kisiasa kutoka maeneo hayo tatu kama ulivyotaja, magavana wa kaunti hizo tatu wa Baringo, wa Elgeyo Marakwet pamoja na Pokot Magharibi. Vile vile pia tumeona Seneta Kipchumba Murkomen, baadhi ya viongozi tofauti miongoni mwao wakiwa wawakilishi wadi wa maeneo ambayo yameathirika pakubwa na masuala tofauti, ikizingatiwa kuwa kumekuwa na mapigano ya mara kwa mara katika maeneo ya Elgeyo Marakwet, Baringo pamoja na Pokot Magharibi. Kile ambacho tumeweza kuarifiwa ni kuwa huenda Waziri Daktari Fred Matiang'i akatoa mikakati kabambe ya kuweza kuhakikisha kuwa masuala haya tofauti ambayo tumeweza kuona maeneo haya tofauti yakiwa na mapigano ya mara kwa mara ili kuweza kusitisha, ikizingatiwa kusitisha mapigano ya mara kwa mara katika maeneo hayo, ikizingatiwa kwamba ni takriban miezi 6 tu kabla ya uchaguzi mkuu, na vile vile wanapania kuhakikisha kuwa kabla ya uchaguzi mkuu tarehe 9 mwezi Agosti ni kuwa wataweza kuwa wamepambana na swala hili zima la mapigano ya mara kwa mara. Vile vile pia tumeweza kuarifiwa kuwa hata akitoa mikakati hii alikuwa hapo awali na mkutano na baadhi ya makamishna wa kaunti hizo tatu pamoja na mratibu wa bonde la Ufa Mohamed Maalim, na pia akiweza kuwapatia baadhi ya mikakati ambayo wameweka. Tutasubiria tu kujua swala ambalo wataweza kuzungumzia. Kwa sasa mkutano huu wa faragha unaendelea na waandishi wa habari wameweza kuarifiwa kwamba wasubiri hadi pale ambapo wataweza kutoka baadaye na kuweza kutoa taarifa kamili kuhusiana na swala hili zima. Maeneo ambayo tumeona kwamba yameweza kuathirika pakubwa na masuala ya mapigano ya mara kwa mara ni maeneo ya Baringo Kusini, hususan maeneo ya Lamaiwe, Arabal, ambapo kwa muda wa chini ya wiki moja hivi tumeweza kuona watu watatu wakifariki. Vile vile eneo la Turkana Kainuk, watu wawili wakafariki hapo jana. Ni swala tu ambalo wanaweza kujaribu kuhakikisha kuwa wataweza kulitatua na kulitatua kwa mara ya mwisho, ikizingatiwa kwamba hapo awali tumeona mikutano kama hii pale ambapo kuna mapigano ya mara kwa mara, viongozi hawa wanaelekea katika maeneo hayo na kisha bado mapigano yanaendelea. Kwa hivyo je, swala litakuwa ni iwapo mkutano huu utakuwa wa mwisho ili kuweza kupambana na visa kama hivi na kuweza kurejesha amani katika maeneo hayo tatu. Ni swala tu ambalo tutazidi tu kusubiria hapa kujua kile ambacho Daktari Fred Matiang'i, Inspector Generali wa polisi Hilary Mutyambai ataweza kusema, pamoja na katibu wa Wizara ya Masuala ya Usalama wa Ndani Daktari Karanja Kibicho ataweza kusema kuhusiana na swala hili zima. Kwa hivyo tu ni swala tu la subra na tutajuza mtazamaji wetu mengi zaidi kuhusiana na swala hili.
Naam, shukran sana Marian Nyambura. Anasema cha msingi ni subra, manake upande wa viongozi ambao ni upande wa wananchi umewakilishwa vyema, upande wa serikali kuu pia nao umefika. Hivyo basi anaamini kwamba mwafaka utapatikana na mwelekeo utakaotolewa bila shaka utakuwa ni wa kuzalisha matunda katika vita dhidi ya yale ambayo yanatatiza kaunti hizo tatu.